Tosheleza kwa kila Mtanzania. Maji safi na salama kwa gharama nafuu ndiyo dira yetu.
Mpendwa mtazamaji, katika makala ya Maji ni Uhai wiki iliyopita tuliangazia ziara ya naibu waziri wa maji Mheshimiwa Mhandisi Maryprisca Mahundi, mbunge, alipotembelea eneo la Msomera walipohamia kwa hiari wananchi kutokea Ngorongoro. Kutoka Msomera, Mheshimiwa Mahundi alifanya kikao na kukabidhi hundi kwa wananchi wa Handeni waliopisha maeneo yao kwa ajili ya ujenzi wa bwawa la maji la Kwenkambala.
Leo tumekuwepo Handeni kwa siku ya pili kwa ajili ya kuhakikisha wananchi ambao walikuwa na maeneo yao katika eneo la ujenzi la bwawa la Kwenkambala wanalipwa fedha zao.
Hakika lakini wananchi ambao tumesilimu wamepisha ujenzi wa bwawa hata kabla ya malipo, na leo serikali imetimiza wajibu wake wa
Tulikuwa na Mheshimiwa Naibu Waziri na fedha zile jumla ya milioni 60.6 zimelipwa na wananchi wameishukuru sana serikali ya Mheshimiwa Mama Samia Suluhu kwa kuhakikisha kwamba fedha zile zimelipwa na wao waweze kufanya shughuli zao zingine za kiuchumi na kuachia maeneo yao.
Niwapongeze sana kwa uvumilivu wenu. Mlichokifanya ni kielelezo cha kwamba pamoja na sheria za nchi hii kuruhusu wananchi kuyakalia maeneo, lakini bado yanapohitajika kwa ajili ya wengi, mtu anatakiwa awe tayari kuachia eneo ili kupisha jamii yote inufaike. Kwa hiyo nawashukuru sana kwa uungwana wenu kwa kitendo kile mlichokifanya. Lakini kama mwakilishi wa wananchi, nitumie nafasi hii pia kupeleka ujumbe kwa jamii, kwa baadhi ya wanajamii wasiokuwa na imani pale ambapo tunakumbana na mambo magumu. Yapo mengi yalizungumzwa sana kuhusu hii habari ya fidia. Watu walisema wamenyang'anywa maeneo yao, serikali imeshindwa kuwalipa. Sikilizeni niwaambie, bwawa hili la Kwenkambala katika kata 12 tulizonazo jimbo la Handeni mjini, bwawa hili likikamilika linahudumia kata saba. Kata saba. Linahudumia kata ya Kwediamba yenyewe ambako ndo bwawa liliko, kata jirani ya Kwenjugo, Msasa maji yatafika kwa sababu network ya HTM inafika, Mlimani maji yatafika, Chanika maji yatafika, Mdoe maji yatafika, Vibaoni maji yatafika kwa kutumia bwawa hili hili.
Wewe na Mheshimiwa Aweso mmehakikisha mmetuonyesha njia ya wanahandeni kumaliza shida ya maji. Tatizo bado halijaisha, lakini njia wanahandeni na sisi viongozi tukisimama mahala popote tunasema kwa ujasiri, kwa namna ambavyo mmeonyesha dhamira ya dhati ya kuhakikisha kwamba changamoto ya maji inamalizika Handeni. Mheshimiwa Naibu Waziri, mmetupa takribani bilioni 1 na milioni 960 kwa ajili ya bwawa la Kwenkambala pamoja na changamoto zilizotokea, lakini sisi tunasema dhamira ya wizara kumtua ndoo mwanamke wa Handeni ndoo kichwani hakika inaonekana. Lakini mlitupa milioni 671 pale Mabanda kwa ajili ya kukamilisha mradi wa maji kutoka Konje kwenda Mabanda. Mheshimiwa Naibu Waziri, mnapozungumza kwenye kikao hiki, wana Mabanda wanapata maji pamoja na changamoto ya mgao, lakini mradi umekamilika na wana Mabanda hakika wanaendelea kupata. Mheshimiwa Naibu Waziri, kupitia uongozi wenu mmetujengea mradi mkubwa kwenye kata ya Malezi. Kisima kimechimbwa eneo la Kilimilang'ombe, mitaa mitano ya kata ya Malezi inaendelea kupata huduma ya maji na takribani bilioni milioni 306 zimetumika kukamilisha mradi huo. Mheshimiwa Naibu Waziri, mmetuchimbia visima vinne kwenye halmashauri ya mji wa Handeni kwenye kata ile ya kwa Magome, takribani milioni 96 zimetumika, lakini kwa sasa ninapozungumza mkandarasi yuko site kupeleka maji kwa wananchi. Mheshimiwa Naibu Waziri, mmeitendea haki wizara na sisi tunawashukuru sana kwa niaba ya wananchi wa Handeni mjini. Hongereni sana. Mheshimiwa Naibu Waziri, sisi tumepata mafanikio makubwa kama nilivyosema kwenye sekta ya maji, dalili ya shida za maji Handeni kumalizika. Kama miradi hii itakamilika, Mheshimiwa Naibu Waziri, sisi wana CCM na wale ambao sio wana CCM tutatembea kifua mbele, kwani tatizo hili lipo tangu tumepata uhuru. Lakini kupitia serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan tunaona mwanga wa kumaliza shida ya maji Handeni.
Ameeleza vyema mwenyekiti wangu wa halmashauri kwamba kwa miaka mingi Wanahandeni mjini tumekuwa kwenye dhiki kubwa ya maji. Jitihada zimekuwa zikifanyika, lakini jitihada ambazo zimefanywa na serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Samia ni za namna ya kipekee na zinahitaji kupigiwa mstari. Viongozi wa wizara hii wamekuwa ni wasikivu sana kwangu. Ninapowawakilisheni ninyi wananchi wa Handeni mjini, viongozi hawa akiwemo naibu waziri hapa na waziri Aweso, katibu mkuu Sanga na timu yao yote wamekuwa ni wasikivu sana kwetu. Hata pale ambapo pamekuwa hapana njia, bado wamejaribu kutafuta njia kwa ajili yetu.
Lakini kwa kipindi hiki cha miaka hii miwili na nusu hii, kusema ukweli, sidhani kama atatokea mtu kuja kuwadanganya wananchi wa Handeni kutokana na shida ya maji, kwa sababu kazi inafanyika na kazi inaonekana. Amesema Mheshimiwa mbunge, mtupe ushirikiano. Pamoja na ushirikiano huo, kabla ya kazi kuanza tutakuja kuwaona, maana ukitaka ruka wagane na nyonga. Mheshimiwa Naibu Waziri, wakati ule mkandarasi anachimba, sijui ilikuwa mitambo yake ni mibovu, lakini anasema kuna joka kubwa linaonekana. Sasa niwaombe kama lilikuwepo mkaliondoe tufanye kazi. Ili hii mitambo sasa isiweze kukwama. Lakini kingine niwaombe sana, inapotengenezwa miundombinu twendeni tukailinde. Sisi tuwe walinzi wa kuilinda ile miundombinu ili ikamilike kwa wakati. Tukifanya hivyo tutakuwa tumeisaidia serikali yetu na vile tumejisaidia wenyewe katika kupata uimara wa kitu tunachokusudia.
Tunamfahamu Samia, uongo?
Kweli.
Mheshimiwa Rais mwenye upendo, mama mwenye umama hasa. Maana mama ndio kiungo cha familia, uongo jamani? Mama ndio anayejua baba ataishije na mama ndio anayejua watoto wataishije. Kwa hiyo familia na jamii ili iwe salama, lazima tuwe na wamama wenye upendo kama rais wetu Samia Suluhu Hassan. Aliimba akiwa makamu wa rais kumtua ndoo mwanamama kichwani, si ndio? Sasa ni rais, tunaona utendaji wake, tumeuona hatujauona?
Tumeuona.
Pamoja na changamoto zote za Kwedikamba, si ndio? Pamoja na changamoto zote, liwe lijoka, liwe ni mashine ilikuja mbovu, iwe ni kwamba hatukulipa fidia, lakini akasema pamoja na yote yaliyotokea huku, hilo bwawa lazima likachimbwe na maji pale, Mungu atatuletea mvua zenye heri lijae, ili watu wa Handeni mpate maji safi salama bombani. Samia oye! Samia oye! Kwa sauti ile ndio maana mtoto wenu niko hapa. Nimekuja kwa kazi hii kuhakikisha kero ambazo mlikaa nazo leo tunazimaliza. Mlihitaji haki yenu, tumewaletea. Mtoto wenu Aweso anapenda kusema wizara inayoahidi na kutenda. Uongo uongo?
Kweli.
Aliahidi kuja kuwalipa fidia, ametoa hela hajatoa?
Ametoa.
Huyo ndo Aweso ambaye nyinyi mmetupa sisi. Kwa hiyo wazazi wangu, tatizo yote mlioyaongea, Mheshimiwa mwenyekiti wa halmashauri, Mheshimiwa mwenyekiti wa chama, Mheshimiwa mbunge, sisi kama wizara tunakwenda kuyafanyia kazi.
Kutoka Kwenkambala, Mheshimiwa Mahundi alitembelea bwawa la Mdoe lililoko katika mji wa Handeni ambalo limekuwa likitumiwa na wananchi wa maeneo jirani kama chanzo cha huduma ya maji.
Sisi kama Bodi ya Maji Bonde la Pangani ndio wenye dhamana ya kusimamia vyanzo vyote kwenye mikoa iliyopo ndani ya kanda ya kaskazini, Arusha, Tanga, Kilimanjaro na Arusha, Tanga, Kilimanjaro na sehemu ya Manyara. Kwa hiyo sisi tumefika hapa leo na viongozi ili kuiangalia hali hii na kupata kufanya tathmini ya nini, hatua gani stahiki za kuchukua.
Sisi kama bodi ya maji bonde la Pangani tunadhani kuna hatua ambazo tunaweza tukazichukua baada ya kuonana hali, baada ya kuiangalia hali hii, lakini tukishirikiana na wenzetu pia wa RUWASA na kadhalika. Kwa hiyo sisi tumefika hapa kwa ajili ya kufanya tathmini ya pamoja na viongozi wetu, kisha tutapata maelekezo baada ya kufanya tathmini ya kitaalamu.
Kwa hapa bwawa la Mdoe nimejionea mwenyewe hali kwa kweli ni hali ngumu, lakini sisi kama Wizara ya Maji daima ni watatuzi na kuona kwamba lazima maji yapatikane. Na sisi ndani ya wizara tuna kitengo cha maabara. Kitengo hiki ni cha kuhakikisha kwamba maji hata kama yanakuwa yamepungua kina chake, lakini tuweze kuwasaidia wananchi kuona kwamba tunayatibu na wanapata maji safi. Lakini vile vile tuna kitengo cha mabonde. Bodi za maji za mabonde ndani ya wizara ziko 9. Kama alivyojieleza mkurugenzi hapa, anasimamia mikoa karibia 4 ikiwemo Tanga. Kwa kupitia namna ambavyo bwawa lipo, bwawa linaonekana limekosa kutunzwa, na ndio maana shughuli za kibinadamu zimeweza kusogea ndani ya bwawa, na mwananchi hapaswi kuchota maji moja kwa moja ndani ya bwawa. Kwa hiyo kwa hiki kilichoendelea hapa ni tumefanya kinyume na taratibu ambavyo inatakiwa iwe. Kwa sababu tayari imekuwa hivi, ninaacha maagizo hapa. Mkurugenzi wa bodi ya maji ya bonde la Pangani, kwa sababu yuko hapa, atarudi wiki ijayo ahakikishe anafanya kazi na mkurugenzi wa halmashauri pamoja na mkuu wake wa idara ya ardhi, lakini vile vile mkuu wa wilaya, mwenyekiti wa halmashauri pamoja na mbunge. Naomba mumpe ushirikiano mkurugenzi wa bonde la Pangani ili sasa tuje tuanze kufanyia kazi hili eneo. Moja, kuweka alama ambapo itakuwa ni mwisho wa shughuli za kibinadamu. Hatutaruhusu tena wananchi kuja kuingia moja kwa moja kwenye bwawa. Kwanza hata kiafya, kila mmoja anakuja anaingiza dumu lake, anaingiza ndoo yake, pia haijakaa sawa. Kwa hiyo tukiwa kama viongozi ni vema tuweze kuwaelekeza nini cha kufanya. Tutahakikisha tunakuja kuweka mipaka, tunaweka alama ambazo hazitaruhusu mwananchi kuingia bila kuathiri kupata kwao maji na shughuli zote ambazo walizoea kuzifanya hapa, ila zitakuwa katika utaratibu. Mkurugenzi wa bonde yeye ataweka mipaka, lakini mkurugenzi wa HTM hapa Korogwe yeye sasa namwachia kazi, lazima aangalie uwezekano wa kupata kichotea maji upande wa huku na kichotea maji upande wa kule, ambapo atatengeneza muundombinu utakaoruhusu mionzi ya jua kuendesha hivyo vichotea maji, kwa sababu ya kutumia mionzi ya jua kutokaribisha gharama. Gharama ndizo tunazoziangalia kumuondolea mwananchi. Tumumpe maji ambayo angalau sasa, kwanza wananchi wakiacha kusogea hapa, hata kina kila kitakaa vizuri. Maji tunayaona ni machafu yatatulia, kwa sababu sasa watatumia utaalamu wao kuona kwamba wanayachuja kwa kutumia njia kama ya kiasili wanavyofanya wale, lakini kidogo na kautaalamu kidogo kakuweka hata kapampu kadogo, ili maji waweze kuyapata bombani na upande wa kule pia bombani. Kwa hiyo sasa wananchi watakuja kuchota kwa ustaarabu. Mkurugenzi, nakuomba wiki ijayo fika hapa, anza kazi. Hii ni kazi ya dharura kuokoa afya za wanahandeni. Baada ya wiki 3 nitafuatilia, na ninapenda kusikia kwamba HTM umefanya sehemu yako, lakini vile vile mkurugenzi wa bonde umefanya sehemu yako. Sisi Wizara ya Maji kazi yetu ni kuhakikisha maji yanapatikana yakiwa katika usalama. Handeni oye!
Makala ya Maji ni Uhai inaishia hapa kwa leo. Usikose kuwa nasi wiki ijayo siku na muda kama huu ili kupata habari mbalimbali zinazoihusu sekta ya maji.
Mjini hadi vijijini maji yatiririka, kwa gharama nafuu sana maji yapatikana. Rais Mama Samia, asante. Wizara ya Maji, asante. Serikali yetu, asante. Kazi iendelee. Rais Mama Samia, asante. Wizara ya Maji, asante. Serikali yetu, asante. Kazi Safi na salama kujitosheleza kwa kila Mtanzania.